Sawa jamani, niwatakie mkutano wa heri, niwatakie kila la heri kwa kuwa mkurugenzi yupo, daktari wa mji yupo na watu wa mamlaka ya maji wapo na TARURA wapo. Nadhani hicho kikao kitakuwa ni kheri zaidi mkitoa maelezo na kutoa changamoto ambazo zinawakabili katika mji. Upande wa pili, si tunaendelea kuhangaika kuona Mwenyezi Mungu ajalie ishu za taa za mjini. Tunaweza, Mungu akijalia, mwaka huu tunaweza tukapata kiasi, lakini vile vile mwakani tutapata zingine. Kwa hiyo maji nadhani hatuna shida kubwa. Kwa hiyo huu ni mkutano wa kupokea feedback kutoka kwenu. Mimi sijaweza kuhudhuria, Salimu yupo na viongozi wengine wako hapo. Naamini kwamba utakuwa ni mkutano bora. Changamoto ambazo napokea na ningeshauri kikao kijadili, mkurugenzi yuko na TMO yupo, ni changamoto za hospitali. Na napokea malalamiko mengi sana kuhusu hospitali. Kwa hiyo naamini kikao kitajadili na mtatoa malalamiko mlionayo. Hilo ni jambo jingine la msingi. Jingine, mfumo wa wazee kuweza kupata huduma, na yenyewe ni muhimu ujadiliwe, kwa sababu mkurugenzi yupo na tuweze kuwa na solution ya kudumu, kwa sababu haiwezekani kila wakati tunakuwa tunalijadili hili jambo na haliwezi kuisha. Jingine, najua mwaka huu hali ya kidogo ya chakula sio nzuri. Tutafanya utaratibu wa kuleta kituo cha serikali cha kuuza mahindi kwa bei ya serikali, nadhani baada ya kama miezi miwili mitatu, ambayo tutaleta pale Command Center kama tulivyofanya mwaka juzi, ili kuweza kupunguza bei. Najua saizi debe linaweza kawa limefika 10,000 na kitu, 15 Kwa hiyo sio muda mrefu tutaleta kituo hapo ambacho tutakuwa tunauza kwa bei ya serikali mahindi ili tuweze kupunguza ukali. Nadhani kuanzia mwezi ujao hivi wa saba hivi mwishoni mwishoni kituo kitafunguliwa. Jambo jingine la msingi ambalo ni muhimu tu mkafahamu, tunaanza ujenzi wa stendi yetu mpya. Kwa hiyo stendi inajengwa sio muda mrefu, nadhani mkurugenzi atawaeleza. Tunajenga stendi mpya sio muda mrefu, na naamini kwamba aidha mabasi makubwa yatakaa pale Gudali kwa muda ama yatakuja mjini, lakini muda wa watu tukifika, wazee mtusaidie watu kuwarudisha kwenye stendi mpya, tuungane, zisianze zile siasa zetu za Nzega. Serikali imeshatupatia kibali, nadhani ni mradi wa kama bilioni 3-4 hivi ambao tutajenga hiyo stendi mpya kule juu. Na naomba kama kuna kero za ardhi zijadili, ziseme, kwa sababu viongozi wa wilaya wote karibu wako hapo. Sijui kama Mheshimiwa DC kaalikwa. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu. Otherwise sisi tunaendelea vizuri, tumuombe Mwenyezi Mungu, na mpaka kufika mwezi wa 12 mwaka huu, naamini kijiji cha mwisho cha mji wa Nzega kitakuwa kimepata maji eneo la Igudumo. Tutakuwa tumepata maji ya kunywa. Tutakuwa na mradi wa maji taka ambao utajengwa hapo Chama, nadhani na tenda imeshatangazwa. Kilundumi naamini yupo ataelezea. Alafu tutakuwa na mradi wa taa kama nilivyosema, baadhi ya barabara za TANROADS ambazo ni hizi kubwa, lakini kuna kero ambayo naomba ijadiliwe na Salimu, hii kero muipatie majibu. Maroli haya makubwa yanayopita katikati, especially hapa hii barabara ya Tabora Road, nadhani ni muhimu yakija Gudali kule juu yapitie nje, yazungukie nje kwenda kutokea Tazengwa badala ya kupita katikati, Kwa sababu kumekuwa na malalamiko ya ajali. Halafu mjadili kituo pale pembeni ya Kudali ambako watu wanashushia matunda pale. Shomari anafahamu, nilimrushia maoni ya mwananchi alitumia. Nadhani tuanze kufikiria namna gani tunaweza kuweka kituo cha kuuzia matunda yale, kituo cha kusimamisha kuuza matunda yanayokwenda nje ya Nzega pale pembeni ya Budali Uchama. Soko la Kachoma tutalimalizia mwaka huu. Wanaonisaidia wameniahidi kwamba watatoa fedha tuendelee kumalizia soko la Kachoma. Otherwise mimi nawashukuru, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Kama kuna ujumbe wowote nitaupokea kupitia Salimu.
Tunashukuru.